Slaa ambaye amesindikizwa na viongozi wa kitaifa akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa Bwana Freeman Mbowe, wabunge wa chama hicho na viongozi wa mkoa wa Arusha. Akizungumza na wakazi hao, Dr. Slaa amesema maendeleo kupatikana wala utawala bora bila kuwa na viongozi makini na wasiokuwa wa binafsi.
Uongozi unaangalia maslahi yake peke yake. Taifa linaanza kubaguliwa na watu wanabaguana. Mfano wa ubaguzi wa Watanzania leo umeenea kila mahali. Nenda hospitali, una hela, matibabu ya maana hutayapata. Uongo ni kweli? Kama huna hela huwezi kupeleka mtoto wako kwenye shule bora, utaishia shule za kata. Kama huna hela, hata maji leo huwezi kuyapata. Haya yote ni kichocheo cha kusema kwamba nchi hii inahitaji kiongozi ambaye anaweza kuwavusha akawapeleka watu hawa kutoka kwenye matumaini yaliyopotea kwenda kwenye matumaini mapya. Chadema ni tumaini jipya.
Naye mwenyekiti wa chama hicho Bwana Freeman Mbowe amesema wamefanya uamuzi huo baada ya kufanya utafiti na kubaini kuwa Dr. Slaa anakubalika kwa wananchi na ana uwezo wa kuongoza nchi na kuwaondoa wasiwasi wananchi kuwa watakuwa wamempoteza mbunge na kwamba bahati mbaya asipokuwa rais atakuwa spika wa bunge baada ya kupata wabunge wengi bungeni.
Tunakwenda kushinda urais, wala hatuendi kubabaisha. Tunakwenda kupigana usiku na mchana, tunakwenda kupigana kwa hoja, tunakwenda kuwaunganisha Watanzania wa makabila yote. Hakika lazima sasa tumalize msiba wa Tanzania kupita kwa Dr. Wilbrod Peter Slaa.
Nikiripoti kutoka Karatu mkoani Arusha, mimi ni Ufosaro wa ITV.